Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kushukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi, lakini pili nataka nipongeze kamati zetu zote mbili kwa taarifa zao za kina na uchambuzi makini sana na mapendekezo ambayo wameyatoa ambayo baadaye ya bunge hili. PAC wametoa mapendekezo 12 ambayo yanahusu ofisi yangu moja kwa moja, na niwaahidi kwamba sisi hatuna tatizo na mapendekezo hayo na tupo tayari kuyapokea na kuyatekeleza. Lakini pia kamati yetu ya budget imezungumzia sana kuhusu swala la ruzuku kwa mashirika ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe tu mambo mawili. La kwanza kuhusu mashirika ya umma ambayo yanasuasua na yale ambayo yanapaswa kufanya biashara lakini hayafanyi vizuri. Kama mnakumbuka, mwaka jana na mwaka juzi serikali iliamua kufanya uchambuzi na tathmini ya utendaji wa mashirika ya umma, na tulibaini mashirika ya umma ambayo baadhi yao majukumu yao yanaingiliana, mengine majukumu yao yamepita na wakati, na serikali ilifanya uamuzi ama kuyaunganisha mashirika ya namna hiyo na mengine kufutwa. Na tayari kufuatia uamuzi huo, serikali ipo katika hatua mbalimbali za kuleta miswada ya sheria hapa bungeni kwa lengo la kutekeleza uamuzi huo. Na wakati wote jinsi ambavyo bunge litatupangia, tunaingiza mswada hapa kusoma kwa mara ya pili ambao utaunganisha kwa mfano TIC na EPZA kama sehemu ya kutekeleza maamuzi hayo. Yote hiyo ni katika kuboresha shirika ya umma. Lengo la serikali ni kuona kwamba namba moja, mashirika ya umma yanafanya kazi kwa ufanisi, yale ambayo yanahusu kufanya kutoa huduma yafanye kazi kwa ufanisi. Lakini la pili, yale mashirika ya umma ambayo tumesema yafanye biashara, yafanye biashara kweli bila kuingiza serikali gharama yoyote. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Lakini tatu, tusingetaka kuona mashirika ya umma yashindane na sekta binafsi. Tumeshakubaliana kama nchi kwamba muhimili wa uchumi wa nchi hii ni uimara wa sekta binafsi. Kwa hivyo tusingetaka kuweka kikwazo chochote katika hilo. Kwa mashirika ya umma yafanye kazi ya kucomplement pale ambapo sekta binafsi haiwezi kufanya, lazima ifanye na mashirika ya umma. Kwa hiyo huyo ndio mwelekezo wa serikali, na Mheshimiwa Mwenyekiti tutaenda kuyasimamia. Jambo la mwisho ni swala la mbolea. Kamati yetu ya PIC imetoa mapendekezo kwamba TFC na serikali kwa ujumla tujenge kiwanda cha mbolea ili kuondokana na changamoto ya mbolea ambapo tunatumia karibu kila mwaka zaidi ya karibu trilioni 1 kwa ajili ya kuagiza mbolea. Niseme kwamba serikali imeshaweka mazingira mazuri sana ya kuvutia wawekezaji, na tayari mnafahamu kuna kiwanda kikubwa hapa Dodoma kimejengwa, lakini toe taarifa kwamba serikali ipo katika na kwenda kujenga kiwanda kikubwa sana cha kutumia gesi pale Mtwara kwa mara ya kwanza katika swala la mbolea, na kwa ukubwa wake kiwanda hiko kikamilika, changamoto ya mbolea itaisha kwa 100%. Kwa hivyo sisi kama serikali mwelekeo ni kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kuvutia makampuni makubwa kutoka duniani kuja kujenga viwanda vya mbolea hapa kuliko ni serikali kujenga viwanda yenyewe. Huo ndio mwelekeo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na naamini tunakwenda vizuri. Otherwise narudia tena kusema kwamba sisi tunapokea mapendekezo haya na tupo tayari kuyatekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo kwa mchango wako.